Nilikuja Tuesday, nilitoroka kwetu Monday.
Mbona ulitoroka nyumbani?
Kwa sababu nilikuwa nakaa kwa anko yangu kitambo, halafu nikaenda kwetu juu kwa anko yangu ni karibu na kwetu. Nilikuwa ninakaa huko, nilikuwa ninafanya kazi mingi, nikasema acha nirudi kwetu, lakini nilikuwa ninaenda huko ninakaa ninalala. Anko yangu alikuwa ananiamkia usiku, anataka tulale na yeye. Mi namwambia nakaa, nitaambia bibi yako.
Unamwambia?
Nitaambia bibi yako.
Ehe.
Sasa inafika asubuhi, inaelezea bibi yake, namwambia sikia hivi hivi. Bibi yake akaniambia bwanangu ni mgonjwa. Nikamwambia mi sijui kama ni mgonjwa, ni wewe umeniambia. Unaona
Umekaa naye kimwili mara ngapi?
Hatujalala na yeye. Alikuwa ananiamkia tu. Mi nikasema acha nirudi kwetu. Ninakaa kwetu, lakini mi naweza fanya kazi kwetu, nifagie, nioshe vyombo, niende nitembee. Kwetu ninakuja saa 1, saa 2, saa 3. Mpaka nili 2025 ilikuwa date 19 sijui, nilitaka kuingia Illuminati. Mimi sikuwa najua, nilikuwa na rafiki.
Kwani Illuminati mnaingiaje hii kitu? Si nieleze hata mimi nijue hii kitu mnaingiaje ndio nielewe vizuri.
Mimi nilikuwa na rafiki. Sasa huyu rafiki anakuja kwetu, tunaenda tunatembea na yeye, na niambia aje, nasikia njaa, namwambia mimi ninasikia njaa. Ananiambia enda ununue biscuit ama chipo. Mimi naenda nanunua biscuit. Kama change nimepack 10 bob, nachukua, ananiambia chukua. Mi sasa nikienda church, kama nimesema nimeenda church yetu, sisikii maombi, naenda nje ninalala. Mpaka nikaacha kuenda church. Nikasema aje, acha niende youth camp, niende huko. Nikaenda asubuhi niko sawa, jioni acha pastor aanze kuhubiri. Nilikuwa hapa nyuma. Yaani nilikuwa nimeketi hapa nyuma, nikatoka mpaka huko.
Mregeshe huyo mtoto wake.
Mpaka nikafika huko mbele nikasimama. Mi nikaanguka, na mi nilikuwa nimeambiwa story, nikaanguka chini. Nikaanza kuita huyu Christine, namwambia mi sitaki sijui nini. Nikasema hapo nikaombewa, mi ngona nimetoka. Lakini but nikienda shuleni nina faint mpaka ninajipata hospitali, ama nikiona mwili ninaweza faint niende hospitali. Lakini kingine mi kwetu ninachukiwa juu nikiambia shida ya niko nayo ni bwana za watu wananikatia.
Shida ambayo uko nayo ni
bwana za watu.
Nakuuliza bila kucheka na mtu, umekaa na anko mara ngapi?
Hatujakaa na yeye.
Kimwili.
Hatujalala na yeye.
Nakuuliza mara ya mwisho.
Hatujalala na yeye.
Unamaanisha kile unachosema? Unaamini unachosema?
Naamini.
Nakuuliza mara ya tatu. Unamaanisha hamujakaa naye kimwili?
Ninamaanisha.
Okay.
Na mahali ashakukaa na wewe sio nyumba, kwa nyumba hapa mkiwa na yeye watu wawili.
Kwa nyumba.
Sio kwa nyumba.
Huyu ni ango yangu mwingine. Huyu wa kwanza mi nilikuwa nakaa kwao.
Huyu anko yako ulikaa naye wapi? Huko mlikaa wapi?
Kwao.
Huko mlikaa naye wapi? Sio kwa nyumba yake, mlikaa naye wapi?
Hatujaienda na yeye popote.
Huyo mwingine
Huyu mwingine alikuwa ananiambia aje, mimi
ulikaa naye kwa mili mara ngapi naye? Huyo mwingine. Huyo mwingine.
Hatukulala na yeye wote.
Wote. Mlikaa naye wapi? Haikuwa kwa nyumba.
Tulikuwa, ananiambia aje, panda hivi kuna mahindi ingine hapo ukuje tuongee na huko.
Ni ndugu ya babako?
Hapana.
Uncle as in?
Seme nani baba, seme Sokoroa na huyu sema cousin.
Okay. Ulipoenda kwa mahindi
Akaniambia aje, je, mimi nakuonanga ninakutamani. Nikamwambia mimi, nikacheka.
ukacheka tu.
Nikacheka. Akaniambia aje, mimi naweza kukubaia nguo. Kwanza kila siku naweza kukuletea chips ama yogurt. Mimi niko hapo, akanipatia 50. Mi kidogo kidogo akaanza kuniguza. Nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia je, mbona hutaki? Nana kitu yenye tulifanya na yeye nilimkiss. Then mimi sikuwa nimependa. Akaniambia je, siku ingine ananiita mimi sitiki. Mpaka akaniambia nimekubaia nguo. Mimi nikamwambia kama umenibaia nibe nione kwanza. Akaniambia je, kuja kwangu leo bibi yangu hayuko ameenda church. Nilikuwa ninaenda church. Nikamwambia mimi hapana, mimi sikuji kwako. Nikaenda church. Mpaka mimi nimeombewa na father lakini si change.
Ume?
Nimeombewa na father. Yaani wanasema niko na deep worship lakini mi sioni hizo pesa. Ninaambiwa niko na pesa lakini sina pesa.
Nani anakuambia hivyo?
Watu.
Ati uko na pesa. Umekaa na mume wa mtu kimwili na
Hapana, hatujalala. Unaona shida niko nayo, wanaume za watu.
Wacha kupenda pesa na mdomo tamu tamu, utakufa.
Hasa na kingine, mi nataka watoto wetu wakae sawa.
Wakae sawa na wewe uko na wanaume za watu.
Hapana.
Una miaka mingapi?
Niko na system.
16. Na unafuata na wanaume za watu hivi.
Kwanza
Tena unaambia mwanaume ambaye ako na mke kwamba nipatie nguo niende naye. Akikurepa lazima utachukua nguo na utaenda naye.
hapana.
Unaenda na mtu kwa mahindi unakula, unachukua pesa yake na unasema nimemkiss tu nimemwacha. Wewe hii umri wako.
Naona pastor, mimi nilitaka kujiua. Lakini kasimama ndani ya, yani nilitaka kujirusha ndani ya mto.
Kwa nini?
Juu ya stress, mambo ni mingi.
Mambo gani?
Kwanza mi watoto wetu hawanitaki. Nikiongea kitu
Siwe ni pepo unayofanya utafanya ushauri na mnyama.
hapana.
Unaenda vibaya.
Watoto wetu hawanitaki.
Unaenda vibaya. Wanaume wote umepita mpaka umeenda kwa wanaume za watu. Vijana wote huoni. Unaenda kwa mwingine ambaye ashaoa.
Hapana, sio mimi napenda. Ni wao tu wanakuja. Juu wanaona mimi sina wazazi. Wananiambia aje, ninaweza kupatia 1000 ama 2000 tulale na wewe. Mimi nakwambia mimi hapana.
Ushapewa pesa ukachukua.
Ni mmoja nimechukua pesa zake.
Ngapi?
50.
Sasa 50 ni nini? Unaacha mahali umeketi unaenda kwa mahindi ukula 50. Alafu ukisu mtu. Atakana ushike mimba na mtoto atoke kwa tumbo akufe, ufanyie operation, alafu baki peke yako na uchekelewe na wenzako, ndio utajua maisha ni nini.
Hapana, pastor, mimi nataka ni change na bad company. Mimi
Hii macho yako ya usherati inafanya wale watu wanakukujia. Hii macho uko nayo. Na ukipewa pesa na chipo hauachi. Huoni chipo na macho hivi.
unaona pastor, ninatembea na grupu mbaya. Mpaka mimi nimekunywa pombe.
Uko na boyfriends wangapi?
Boyfriend nilikuwa na wawili lakini tukakosana.
Ukabaki na nani sasa?
Saa hii hakuna mtu. Saa hii mimi nilienda, naona nilikuwa nikaanza kufikiria, nasema aje, sina mama, sina baba mwenye anaweza nichungia mtoto. Like tukakosana tu. Mi sana sana mi sikuwa najua pastor. Nikienda church lakini nikaanza kusikia New Life kwa radio. Nasikia Pastor Iseke na Sara. Na mimi nilikuwa nalala mpaka sasa ninasikiliza Sara, Pastor Sara. Namsikiliza anasema acha kuwa na bwana za watu na za. Sasa nikikumbuka hivyo nasema aje, huu mtu anaweza nipea 1000 lakini kwake anunui kitu.
Nani?
Sasa mimi nafikiria hivyo.
Ehe.
Nakwambia aje, wewe si uko na familia? Unasema eh. Nakwambia mimi nachukua.
Umekubali kuacha wanaume za watu leo.
Nimekubali.
16 years na wanaume za watu na unakisiwa kwa mahindi. Mwanangu, una akili kweli?
Hapana.
Sasa unacheka.
Mimi sicheki pastor.
Ndio unapanga maneno hivyo. Unapanga maneno kweli?
Lakini pastor, mimi nisaidie.
Kama
Mpaka saa hii kwetu hawajui pahali niko.
imagine vile nakuona saa hii hujarepent kutoka ndani, unanipima akili.
Hapana, mimi sina imani.
Au unanipima akili, haujarepent.
Hapana pastor, nimechange.
Mwanangu, haujarepent na kuona hapa na mdomo yako.
Pastor, niombee tu ni change niende kwetu, wasiniulize juu walinichapa nikatoroka.
Because tabia zako hakuna mtu akupendi au anakurekebisha. Nataka uchapwe mpaka
Hapana pastor, nimechange.
kama bado unacheka na mimi haujafika mwisho. Utakana uzae
Hapana pastor.
na mtoto akwame kwa tumbo, ufanyiwe upasuaji ndio uone maisha.
Hapana.
Sisi tulienda kwa Mungu tukarepent tukiwa na machozi inatiririka hivi. Wewe bado unacheka. Haujafika mwisho.
Pastor, nisaidie tu.
Mpaka saa zile utaongea na mimi ukiwa ucheki na mimi.
Hapana pastor. Nisaidie tu.
Nimekuoji na unacheka mara mingi sana. Inaniambia huyu bado hajaamua.
Hapana pastor, nimeamua.
Ukienda kwa ndoa ya mtu, mke wake akupate akugonge na kitu, ubakie hapo hapo.
Maana pastor wengine nilikuwa
Nimeweka kitu, nimekuongelesha, ungesikia hiyo kwanza. Ukienda kwa ndoa ya mtu na uko na 16 years, utakuja kwangu kuniambia basa baba uliongea.
Maana pastor sio kupenda. Yaani unaona wewe una wazazi mwenye anaweza kubaia nguo. Acha tu ufanye.
Ushaita mwenda wazimu, wewe ni mwenda wazimu, akacheka na wewe.
Hapana.
Mimi nakuita wewe ni msherati na unacheka na mimi.
Hapana.
Yule amepagawa na roho ajui, lakini wewe unajua unafanya nini.
Mwanamke msherati, ukimwambia wewe ni msherati, binti, mnakosana hapo hapo. Mwenda wazimu ukiita mwenda, mnakosana hapo hapo because hajui amevalishwa na roho. Lakini mwenye naambia acha usherati na anacheka, niombee nicheke, haujafika mwisho. Pate HIV hiyo nywele iishe yote mpaka ubaki kipara.
Pastor, nisaidie tu.
Na nini?
Ni change mimi nirudi kwetu. Mpaka unaona mimi kufika hapa nilikuwa ninaombaomba.
Unaomba nini?
Ninaomba pesa
Ukafika wapi?
nifike kwako.
Hapa. Uliomba pesa ngapi?
Niliomba 50 nikapanda toka Kiambu mpaka town 50. Then nikapata mama mwingine akanipea 50. Nikafika nikamwambia mimi sikuwa najua church kama iko hapa. Nikafika Kiogoro. Kuna church ingine inaitwa sikumbuki hiyo church. Nikafika ndani nikasema sio hii nilikuwa nataka. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwa Pastor Ezekiel. Mimi sikuwa najua unaitwa Pastor Lucky.
Ukaambiwa nini?
Nikaambiwa kwani unaenda Mombasa wewe uko kwa machini? Nikamwambia hadi akae machini mimi naweza enda. Wananiambia ukienda huko unapotea. Neri ukaa hapa uongoje pastor wetu akuombee. Nikamwambia
Ni kanisa gani hiyo?
kuna church nyingine hapo Kiogoro. Sasa wakaniambia aje pastor wetu ni mzuri, eti nani anaweza kusaidia. Nikamwambia mimi sitaki. Sasa nikawauliza mnaweza nisaidia ama mtaki?
Hamwezi. Ama hamwezi.
Akasema aje, si unaona kwa TV venye pastor wetu anafanya miujiza. Nikamwambia mimi sitaki hiyo kanisa yenu. Wakaniambia wewe mtoto utapotea, kwani unaenda kwa mashetani deep worship. Nikamwambia mimi hadi akae deep worship lazima niende huko. Nikamwambia kama sio yeye aliniita, mi nilikuwa sikuwa nimeona hadi nimefika hapa. Sasa wakaanza kunicheka. Wakaniambia wewe enda tu.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kiandege.
Kiandege iko wapi?
Hapana, sio ya Suneka, ya kwenda Kikati.
Ya kwenda?
Kikati.
Uko na mzazi wako mamako?
Hapana, mamangu alikufa 2018 nikiwa class 1.
Unasoma?
Ninasoma grade 9.
Class? Hey.
Naona mamangu 2018 mi naambiwa mamangu alikuwa anatuambia je, baba yenu alikufa nikiwa mdogo. Unaona mamangu aliteseka nikiwa class 1, ananiambia mi sikuwa najua kupika, ananiambia mwanangu nipikie, yaani napika ugali yenye haivi. Mamangu alikuwa mwendo wazimu, yaani anakaa sawa, yaani akienda kwao kuja kwetu ana shida ni ile ile. Mamangu alikufa na kwao juu shosho yangu hapa kufa 2017 na auntie ya babangu alikufa 2016.
Ni sawa. Ni sawa mwanangu. Sasa umekumbuka ya kwenu, sasa unaongea mambo ya kiroho sasa. Ndio unaelewa unapotea. Ndio unaelewa ulikuwa unapotea. Kupenda wanaume za watu. Wale wanaokuchapa wasikilize, wanakupenda. Ni kweli?
Ni kweli pastor.
Yeah. Ukiona wanakuchukia utaumia.
Angalia vile unavyotembea saa hii.
Lakini sio hivyo pastor, kuna mama mwingine tulikosana na yeye.
Kuhusu nini?
Huyu mama
Kuhusu nini?
kuhusu nini? Sasa nilikuwa nakaa kwa wenyewe. Sasa akasema je, no mama ni mchawi. Mpaka eti sasa na shosho yangu alikuwa mchawi. Mi nikanyamaza, kenda ngaambia huyu mama. Tumia niliambia huyu mama. Huyu mama kamuelezea venye amesema ninamuita shosho. Nkamwambia, akasema aje, amesema hivyo. Sasa akaenda akamuulizia. Huyu mama akanichukia, akaniambia we utatembea kama mamako.
Wacha wanaume za watu. Mamako alitembea hivi hivi.
Mamangu hakuwa anatembea juu mamangu venye alikuwa mwendo wa shimu. Sasa wanasema aje, eti mamangu alikuwa anatembea, mamangu alikuwa HIV AIDS mpaka sisi.
Na kuombea hata kama mamako alikuwa anatembea, hutatembea kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasoma, utamaliza. Kama kuna kanisa iliniongea vibaya na imekuchekelea, wasamee.
Mimi nimewasamea.
Wasamee. Sisi tumechekelewa hivyo na tumeongelewa hivyo.
Pastor, na kingine, mi siombi, nilikuwa ninaomba kitambo.
Utaombaje na macho yako inapenda wanaume za watu?
Unaona saa 3 ikifika ama niende kwa,
Hata kama ni saa moja utaombaje?
siwezi omba.
Huwezi omba.
Lakini kwa redio sala akiomba ninaweza sikiliza, lakini mi mwenyewe kuomba siwezi omba.
Wataka mimba ama wataka kusoma?
Nataka kusoma.
Wacha wanaume.
Nimeachana kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nimesema baadhi yetu tumezaliwa juu ya madhabahu fulani. Inakukimbiza mpaka upumziki. Inakukimbiza mpaka hujui inatoka wapi unaenda wapi. Sio kupenda kwake. At that age amefanya mengi, mengine nimemkatisha asiongee tu. Mengi. Hata pesa za watu amekula mingi, sio ya 50 bob peke yake. Amekula pesa mingi huyu. At that age, sio kupenda kwake. Kuna roho inamkimbiza. Na amezaliwa na akaipata. Mamake amekufia kwao. Unafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri.